Mheshimiwa Spika, kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii muhimu sana ambayo hakika ni injini ya uchumi ambao tunatarajia kuuendea kama taifa, uchumi wa viwanda, yani industrial economy. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naanza kwa kukushukuru wewe kwa kunipa nafasi kwa ajili ya kuchangia katika wizara hii. Lakini jambo la pili, naishukuru serikali kwa jinsi inavyofanya kazi kwa mambo makuu mawili katika mkoa wetu wa Kigoma. Mheshimiwa Spika, Kigoma ilikuwa iko gizani, lakini mpaka dakika ya sasa serikali imeweza kuchukua juhudi kubwa sana, tunaunganishwa na umeme wa gridi ya taifa na hatua zinaendelea vizuri. Lakini jambo la pili kabisa ambalo ninaishukuru serikali inayoongozwa na jemedari mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusaini mkataba wa kufua umeme katika chanzo cha Mto Malagarasi. Mheshimiwa Spika, sisi Kigoma na location tulionayo tunaitegemea hii wizara sana kuliko kitu kingine, kwa sababu ukiangalia katika eneo lile tulilonalo la Kigoma na majirani tulionao, bila hii wizara kututazama hatuwezi tukatoka mahara tulipo. Ukiangalia tuko tumepakana na nchi jirani, zile nchi zote kusurvive zinaitegemea Kigoma na haziwezi zikasurvive bila Kigoma, bila kuja kula Kigoma. Lakini Kigoma haiwezi ikawalisha wale watu bila hii wizara muhimu sana, Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika, nakumbuka nimejaribu kupitia sana hapo nyuma, mzee wangu Mwijage aliweza kuwa na wawekezaji kipindi yuko ni waziri wa viwanda. Alipata wawekezaji ambao walipaswa waje kuwekeza katika mkoa wetu wa Kigoma kwa ajili ya kuzalisha sukari, lakini wale wawekezaji hawakufanikiwa kuzalisha sukari katika mkoa wetu wa Kigoma. Ukifuatilia vitu ambavyo vilivyowakwamisha, cha kwanza ilikuwa ni ukiritimba wa sheria za uwekezaji, lakini jambo la pili ilikuwa ni kukosekana kwa nishati ya kuweza kusimika kiwanda cha kuzalisha sukari pale Kigoma. Walishindwa, lakini mpaka sasa kuna watu wanakuja kuchukua sukari Rwanda wanapeleka mpaka Zambia, na wakati ili hali tungezalisha pale Kigoma. Lakini hiyo yote ilishindikana ni kwa sababu hatukuwa na nishati ya kufanya hivyo. Baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Spika, naomba nielezee hali halisi ya nishati katika mkoa wetu wa Kigoma. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wetu wa Kigoma tunatumia umeme unaotokana na majenereta. Tuna vituo vitatu katika mkoa wetu wa Kigoma. Kituo cha kwanza ni Kigoma mji, na kituo cha pili ni Kasulu, na kituo cha tatu ni Kibondo. Vituo hivi vyote vitatu vina uwezo wa kuzalisha megawati 11.25. Lakini na sisi mahitaji yetu kama mkoa tunahitaji kuwa na megawati 10.57. Pamoja na hayo yote, bado watumiaji wameongezeka kwa kasi sana kutokana na kwamba serikali imeleta kuwaunganisha wananchi wengi na watumiaji wengi wameongezeka kupitia mfumo huu wa REA. Na baada ya kutokana na hilo, ukija ukaangalia hiki kituo cha Kigoma mji kinahudumia maeneo ya Kigoma Ujiji, kinahudumia na maeneo ya wilaya ya Uvinza, kinakwenda na sehemu ya maeneo ya wilaya ya Buhigwe. Lakini hiki kituo kina uwezo wa kuzalisha megawati 6.25 tu ili kiweze kuhudumia hizi wilaya tatu. Pamoja na hayo yote bado kinazidiwa. Kinazidiwa kwa sababu hizi wilaya tatu zinazidi hizo megawati zinazozalishwa na kituo hiki cha Kigoma mji. Ukienda kituo cha Kasulu kina mashine mbili, nacho kinalisha Kasulu na kinalisha na sehemu ya Buhigwe. Lakini ile mashine moja mpaka sasa haifanyi kazi, iseme imekufa. Kwa hiyo imebidi sasa TANESCO wachukue sehemu ya Buhigwe wairudishe Kigoma mji. Mpaka dakika ya sasa wananchi wa Kigoma wananusishwa umeme. Jana umeme umekatika saa 12, wanarudishiwa asubuhi, na imekuwa ni trendi ambayo inaendelea. Mheshimiwa Spika, katika hali hii iliyopo kuna minong'ono mingi sana huko. Kwa nini umeme uanze kukatika sasa? Na kwa nini haukuna katika hapo nyuma? Najua mlengo wa serikali ni kwamba hakuna mgao wa umeme, lakini lazima tuzungumzie uhalisia kabisa ya kwamba huko umeme unakatika na wananchi kila siku.
Lazima umeme ukatike na shughuli zinasimama. Kwa hivyo ningeomba wizara iweze kulichukulia umanani wake. Ukija Kibondo kadhalika hivyo hivyo, ina uwezo wa kuzalisha megawati 2.5. Hiki kituo cha Kibondo kinalisha Kakonko, kinalisha na Kibondo, lakini kinahitaji zaidi ya megawati 3.2 ili kiweze kulisha hizi wilaya mbili, nacho kina uwezo wa kulisha hii 2.5. Kwa hiyo niiombe serikali, najua kuna namna ambavyo inataka kufanya kwa ajili ya kutoa mashine kutoka Loliondo kuja kuisimika pale kituo cha Kasulu. Hilo ni zuri kabisa, na mimi ningeomba sana wizara iweze kuharakisha, kwa sababu sisi Kigoma tumekuwa kwenye hii hali wakati ili hali wenzetu wananufaika na umeme wa gridi. Sasa ningeomba hii bajeti iweze kuangalia a quick solution ya kuitoa Kigoma mahara ilipo mpaka sasa. Mheshimiwa Spika, nikuoneshe tu jambo dogo ambalo mpaka sasa ukija ukaangalia serikali inatumia pesa za watu maskini kutumia kwa ajili ya kutumia haya majenereta, na kama ikiweza kuharakisha, kwa mfano gridi ya taifa wamesema kufikia Kigoma itakuwa imefika mwaka 2023, jambo ambalo ikifika mpaka huo mwaka tutakuwa tumeshahangaika vya kutosha. Ningeiomba serikali ina uwezo kulingana na hii hatua tulionayo iweze kuspeed up huu mradi wa umeme wa gridi ya taifa, angalau hata tufike 2022 huo umeweza kufika, ili tuweze kuwa na permanent solution katika mkoa wetu wa Kigoma. Mpaka dakika ya sasa katika mkoa wa Kigoma uniti moja ya umeme inazalishwa kwa shilingi za Kitanzania 645. Lakini uniti moja hiyo hiyo ya umeme ukienda Singida inazalishwa kwa shilingi za Kitanzania 36 mpaka 50. Na serikali hii hii inaweza kutumia bilioni 1.6 kwa mwezi kwa ajili ya kuzalisha umeme katika mkoa wetu wa Kigoma. Hizi ni pesa nyingi sana. Kwa nini tusiharakishe sana ili umeme wa grid uweze kufika, tuweze kuokoa pesa hizi na hatimaye mwananchi aweze kuona kwamba ana unafuu wa kuweza kuutilize umeme katika mkoa wetu wa Kigoma. Mheshimiwa Spika, naomba nishauri mambo machache sana katika wizara hii ili iweze kuyachukulia kwa uharaka sana, ambayo moja itakuwa ni permanent solution, lakini nyingine itakuwa a quick solution kwa ajili ya kuokoa hii hali inayojitokeza kila muda katika mkoa wetu wa Kigoma. Moja kabisa ni kama nilivyosema, ni kuharakisha huu mradi wa umeme wa gridi ya taifa ili uweze kufika kwa haraka sana. Hiyo ndio permanent solution sisi watu wa Kigoma tutakayoiona ya kwamba mmetutoa kwenye giza. Lakini jambo la pili ni kuweza kuharakisha hiyo mashine kutoka Loliondo iweze kufungwa pale katika kituo cha Kasulu ili tuweze kuepukana na hii hali ya umeme kukatika kila iwezekanavyo. Na jambo la tatu kabisa na la mwisho ni muombe waziri, pale kwetu Kigoma kuna mwekezaji ambaye anaitwa The Next Solar Was Limited. Amewekeza pale Kigoma, ana uwezo wa kuzalisha megawati 4 mpaka 5, lakini Mheshimiwa Spika anazalisha chini ya megawati hizo, ambapo vile vile tumejaribu kumuona hapo miezi ya nyuma, anasema ndio anaweza, lakini serikali iweze kumpa ushirikiano ili aweze kufanya hivyo. Sasa niombe waziri uweze kuongea na mwekezaji ili aweze kuzalisha zaidi ya hicho kiwango ili tuweze kuepukana na hali ya mgao huu wa umeme katika mkoa wetu wa Kigoma. Kwa machache hayo, Mheshimiwa Spika, naona muda umekimbia, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi. Asante sana, naunga hoja mkono.
Asante sana Mheshimiwa Assa Nelson Makanika, mbunge wa Kigoma Kaskazini. Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo atafuatana na Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate.
Asante Mheshimiwa.